Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu hiki kizuri cha Art and Lifestyle, karibu kwenye kipindi chetu kizuri, tuwe pamoja, tufurahi, tujifunze na tuangalie mambo mazuri yatakayojiri leo katika kipindi chetu hiki. Mimi naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja tukiangalia tabia za maua, aina za maua, ua lipi nimpe nani na lipi nilipeleke wapi kwa wakati gani, na tabia za maua. Hii ni mfano tu, lakini tutakuwa na maua yenyewe hapa kabambe. Mtaalamu wangu wa leo hapa anaitwa Vicky Kavula. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Vicky ana mambo mengi sana. Mtazamaji, nimeshamwambia kwamba Vicky wewe una mambo mengi kweli kweli, lakini apate kidogo kutoka kwako. Vicky ni nani? Vicky huyu huyu, Vicky mdogo sana lakini ana mambo kibao, ana vitu vizuri. Vicky huyu anafanya kitu gani na gani na gani, alafu baada ya hapo twende tuingie hapa na hapa, hapa na pale.
Naitwa Vicky Kavula, najihusisha na utengenezaji wa maua, maua fresh. Pia sasa hivi tuna maua ya kukaushwa. Kwa hiyo mostly kama tu maua pamoja na ufungaji wa zawadi pamoja na mapambo.
Utaalamu wa kukausha tena maua ukoje? Maanake hapa kuna mambo mengi sana Vicky ya kujifunza,
Yes. Nimeintroduce dried flowers, maua ya kukaushwa kwa sababu nilikuwa nakutana na changamoto nyingi kwa wateja. Nimekutana na wateja ambao labda anakwambia nahitaji maua, lakini haya maua ambayo mbona yanaharibika, yanakaa muda gani? Labda namwambia wiki. Ah, hapana, mimi nataka yakae muda mrefu. Kwa hiyo nikachukulia ile kama opportunity. Nikasema kwa nini nisijifunze kukausha maua? Nikaushe maua ili mtu akae nalo lile ua mpaka atakapochoka yeye mwenyewe. Kwa hiyo nilitoa, yani changamoto ndio ilinifanya niweze kuitumia kama fursa.
kuitumia kama fursa.
Yes.
Aha, kwa hiyo unatengeneza, unakausha wewe mwenyewe.
Yes.
Okay. Sasa pia turudi kwenye kazi yako hii ya maua mengine haya, maua natural. Maua yenye uhalisia.
Yes.
Kikubwa wewe unachokifanya ni kipi? Maanake umesema umenigusia tuna aina tofauti ya kuwapa mtu zawadi, ama kupeleka mahali, usipeleke hili ukapeleka lile. Hebu tupe hiyo elimu kwanza.
Asante. Maua ni yana rangi tofauti tofauti, yana aina tofauti tofauti. Na sio tu kila ua unaweza, yani kila ua lina sehemu yake. Kwa mfano, tuna maua labda ya kumpelekea mgonjwa hospitali. Tuna maua labda ya msibani. Kuna ua la kushika bibi harusi labda. Kwa hiyo maua ni tofauti tofauti, na kuna ua labda la kumpelekea mpenzi wako. Kwa mfano, labda mgonjwa hospitali. Mgonjwa hospitali huwezi kumpelekea labda maua ya blue au labda maua ya, yani ni lazima umpelekee maua ambayo yatampa mwangaza, yani like yellow, ukichanganya pink. Kwa ili akiona at least yanamfungua macho. Au pia kwa mfano Valentine Day, watu wengi wanawapelekea wapenzi wao. Mara nyingi huwa tunatumia red roses. Red roses maana yake ni upendo. Kwa hiyo labda au nyeupe, nyeupe pia maana yake ni upendo. Kwa hiyo huwezi kumpelekea labda mtu labda Valentine huwa la lavender, la purple. Haiwezi kuleta maana ile siku yenyewe. Ni lazima umuoneshe mtu upendo. Kwa hiyo it's either utampelekea maua mekundu au maua meupe. Mtu kajifungua hospitali, unatakiwa kwenda kumuona. Labda mteja anakuuliza nimpelekee maua gani? Kwa lazima utamshauri. Kwa mtoto wa kiume huwezi kumwambia mpelekee pink. Ni watu wote wanajua kwamba pink ni special kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike huwezi kumpelekea maua labda ya blue, haiwezekani. Kwa hiyo lazima umix labda shades of pink, labda white, hivyo. Kwa hiyo labda purple. Mtoto wa kiume kuna maua labda utamwekea yellow, utamwekea white, vitu kama hivyo, huwezi kumwekea pink. Kwa hiyo lazima mimi kama florist nijue kwamba rangi zile, rangi gani, rangi hii nitatumia wapi, rangi hii nitatumia wapi. Yeah.
Na tunarudi sasa kwenye maisha yetu haya ya kawaida kabisa kabisa Vicky. Mimi nimekuja nakwambia na rafiki yangu kule, leo ni birthday yake, natamani pelekee maua. Nimependa sana rangi hizi za njano, hebu niwekee vizuri hii rangi.
mpelekee kule. Yaani hapo unanisaidiaje mimi? Ama na yenyewe nakubalika kwamba tunampelekea?
No, kwanza kitu kimoja huwa nauliza kwamba ni rafiki yako wa jinsia gani. Kwamba lazima nijue kwamba ni wa kike au wa kiume. Akiniambia labda wa kike. Kwa akiniambia wa kike, labda yeye kachagua rangi fulani labda. Mimi ninaweza kumshauri kwa sababu mimi ni mtaalamu. Kwa hiyo nitamwambia kwa nini labda yeye ataniambia labda tuweke labda purple, only purple. Nitamwambia okay, purple sawa, inawezekana, you can kumpelekea rafiki yako rangi ya purple. Lakini nitamwambia kwa nini tusichukue ile purple tukaichanganya labda na pink, tukaichanganya labda na au tukampelekea tu labda red kwa sababu ni rafiki yako na unatakiwa yani labda red inamaanisha upendo. Labda tukimwekea na white pia itakuwa hivi.
Uandaaji sasa kupata, manake maua unayotumia inaonekana pia unaagiza. Sina hakika kama una shamba pia la maua ya pembeni yangu. Mtazamaji, tunaongelea maua haya hapa ambayo haya yanapanda ndege, yanapanda basi, yanapanda sijui nini huko. Viki, au una shamba liko hapo karibu, unaenda unavuna unarudi?
Ya, ni kweli. Maua tunayaagiza Nairobi na yanakuja kwa usafiri wa basi. Na baadhi ya maua pia tunaagiza Arusha. Kwa kuna ambayo tunayatoa Nairobi na tuna ambayo tunatoa Arusha. Kwa hiyo tunayaleta, tunayahifadhi, so tunayatumia. Yeah.
Jinsi ya kuhifadhi, jinsi ya upatikanaji mpaka yanaingia kwa mimi mtumiaji, hapo katikati maandalizi yakoje?
Maua yakifika sisi tunayaandaa, tunayaweka kwenye maji kwa sababu haya ni maua fresh. Maua fresh ni lazima tuyaweke kwenye maji, huwezi kuyaweka hivi yatakauka. Kwa hiyo ni lazima tuyahifadhi sehemu ambayo haina joto, sehemu ambayo haina feni, labda ni AC au sehemu ya baridi, na huwezi kuyaweka juani.
Hataki feni.
Maua hayataki feni.
Feni nayafanyaje?
Ule upepo wa feni unakuwa sio natural, kwa hiyo unayaharibu yale maua. Yeah. Maua sio kwamba siku zote tunayapokea maua yakiwa mazima au fresh kabisa, kwa sababu imagine huwa labda linatoka Nairobi. Nairobi linatakiwa lifike mpaka Arusha. Likitoka Arusha na linakuwa limefungwa kwenye boksi. Likitoka Arusha linapanda tena basi au magari maalum kwa ajili ya kusafirishia maua, linakuja Dar es Salaam ndo tunayapokea. Kuna muda unakuta unapokea maua ambayo yameharibika. Yaani unakuta ua limeungua. Labda una oda zako huku wateja wanakusubiria na wenyewe hawawezi kuelewa. Kwa hiyo sio kwamba siku zote labda ua linakuja labda fresh kama unavyoona hapo. Siku nyingine tunapokea maua yamekufa kabisa, yani kwa sababu labda gari linakuwa limeharibika njiani kwa sababu safari ni ndefu. Tanzania ndo kama hivyo kwamba mashamba ya maua tuna upungufu sana. Kwa mara nyingi ni lazima maua yatoke Nairobi. Kwa safari ya Nairobi to Dar es Salaam ni safari ndefu kidogo.
Katika kazi yako hii ya maua ni kipengele gani ambako unakapenda kweli kweli, yani wewe binafsi unafurahia, yani unasema nasubiria ile moment ifike?
Mimi binafsi ninapenda kila kitu kwa sababu ni kitu ambacho yani maua ninayapenda kutoka moyoni. Kila momenti katika maua huwa naipenda katika utengenezaji wangu. Kuanzia ninapokuwa nashauriana na mteja akiwa anatoa ile order, kumshauri rangi, kuona jinsi gani ambavyo labda nitachanganyaje maua, labda boksi gani nitatumia. Kwa hiyo nina enjoy yani kile kipindi cha yani chote wakati wa utengenezaji, kufanyia finishing. Kwa hiyo mi naona yani sina ile kitu ambacho ninakipenda zaidi, yani mi napenda yani ile nanili nzima kwamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho ninapomkabidhi mteja wangu.
Na sisi tunatamani na kutamani kweli kweli tuone hiyo kazi. Mtazamaji, Vicky ni mtaalamu wa kutengeneza maua haya. Tutakupelekea zawadi, tunakuletea zawadi wewe mtazamaji.
Tutakuletea, tutakutengenezea hapa hapa kwenye kipindi. Baada ya hapo tutakukabidhi kwa macho kwamba zawadi yako hiyo hapo mtazamaji imekamilika. Na mimi napenda kuhakikisha Viki, napenda kuhakiki ili mtazamaji na yeye aseme yes, tuone, mimi nishuhudie na mtazamaji ashuhudie. Mwisho wa siku tupate zawadi nzuri kwa ajili ya rafiki yetu mtazamaji, mpenzi mtazamaji wetu. Kaa nasi mtazamaji, Viki anaingia sasa kwenda kututengenezea ua ambalo hilo ua litakuwa zawadi yako wewe mtazamaji. Tutatengeneza ua la aina gani Viki? Ama surprise tumwache kwanza tulie.
Ni surprise, mtazamaji ataona, kwa sababu naweza nikampa zawadi mtazamaji, pia nikawapa zawadi ya ITV, kwa hiyo wasikae mbali.
Tunavyopenda zawadi. Mtazamaji, tuna zawadi. Kaa hapo hapo, ungana nasi, usituache, tufuatilie hapa. Viki anaingia kazini kwenda kuonyesha uhalisia zaidi.
Kuna vitu muhimu lazima uwe navyo ukiwa unatengeneza maua yako. Kwa mfano tuna hii box, leo tutatumia hii wooden box ku arrange maua yetu. Pia tuna hii oasis. Hii kazi ya hii oasis ni kutunza maji. Kwa hiyo unavyoona maua yanakaa muda mrefu, ina maana sisi tukitumia hii tunaiweka maji, so itasaidia kuyafanya maua yakae muda mrefu, yaendelee kuwa fresh kwa muda mrefu. Pia kuna mkasi lazima tuwe nao kwa ajili ya kukatia maua yetu, na kuna maua kama mnavyoyaona yako fresh, yapo kwenye ndoo ambayo ina maji. Kwa hiyo hii inasaidia pia maua yaendelee kuwa na hali yake nzuri muda mrefu. Pia tuna vitu mbalimbali kama ribbon kwa ajili ya decoration. Kwa hiyo karibuni sana tujifunze. Kwa hapa ndo tumepanga ile oasis yetu tayari, na tayari ina maji. Kwa hatua inayofuata sisi tutaenda kuarrange maua yetu ili yaweze kutuletea muonekano mzuri. Kwa hiyo tutakata maua yetu hapa.
Mnanyofoa.
No, ni ile tu kufanya ua liwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo tutaendelea.
Kuna kuwa na namba kwamba hapa mstari huu lazima kae rozi 10, rozi 5, ama unaweka tu utakapoishia.
Hapana, inategemea, lazima ubalance. So inategemea pia na ukubwa wa maua, so we mwenyewe utakuwa una balance kwamba nawekaje, yani unatakiwa yakae sawa pia.
Mtazamaji wetu anasubiri zawadi.
Yeah. Maua yako yanatakiwa yakae vizuri, yakae level, unaangalia. Kwa hiyo kwa sababu kama hii ni sanaa, kwa hiyo kama ni sanaa ina maana haina ile principle kwamba ni lazima ufanye hivi. Kwa hiyo the way wewe unatakiwa wewe mwenyewe unajua maua yako yana balance. Kwa hiyo kama hivi hapa, fundi Mtanzania amehusika kututengenezea hii box yetu hapa. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo pia Watanzania wanaendelea kuboresha kazi zao, yani kwamba sio lazima tu tununue hivi vitu kutoka kwa wenzetu, kwamba hapa hapa pia tuna masuppliers wanatusupplyia hizi boxes.
Kumekuwa na mafundi pia wanasema kuna mafundi wengine wanachelewesha kazi, wengine wanaisha. Vipi wewe, haijawahi kukukuta hilo kutokea?
Yeah, ni kweli kuna mafundi wengine wana disappoint, kama vile unaenda umetoa order ya boxes, labda fundi anakucheleweshea kazi na wewe una kazi yako ambayo labda umeshamwahidi mteja kwamba nakuletea muda fulani. Kwa hiyo pia hiyo changamoto ipo. Labda ukute wale ambao na sasa hivi wapo ambao wanatengeneza zinakuwepo ready kabisa.
Unavyokuwa unatenganisha hizo, naona hapo umeweka kama boda ya nyeupe au umetenga huko.
Yes. Hapa yes, hii nimetenga hivi kwa sababu nataka nipate balance ya kuandika neno ITV. Kwa litaonekana hapa, lakini litaonekana sio kwamba tumeandika kwa peni au tumeandika kwa nini, tunaandika kwa kutumia maua.
Oh.
Kwa hiyo hii ndio inaitwa power of art. So tunatumia art yetu kuandika neno ITV hapa na mtazamaji ataona.
Wow.
Yes.
Kutengeneza herufi ni shida.
Yaani lazima uweze kubalance
Naona unaweka, unabomoa, unaweka, unabomoa.
ili lionekane. Lazima ubalance.
Kwa hapo ndo unamalizia malizia, naona maua mengine yanachinjwa, yanatolewa huko.
Kwa hapa sasa ndo na balance sasa hapa. Kwamba
Herufi V ndo imekuwa shida.
hapa tumeshamaliza, lakini naangalia kwamba hapa labda imepinda, kwa hiyo lazima ninyooshe. Kwa hiyo kwa mfano hapa labda kwenye hii herufi, kwa hapa mimi nanyoosha, narekebisha ili zawadi yetu iweze kwenda ikiwa ina muonekano mzuri. Sio tu unampelekea mteja kitu ambacho umekitengeneza wewe mwenyewe hauna uhakika nacho. Kwa hiyo lazima mimi nilizike nacho ndo kwamba na mteja wangu kiweze kumfikia. Kwa kama tunavyoona tayari nimetengeneza, ili ni ua, hizi ni haya yote ni maua. Hata hizi herufi ambazo kama mnazoona zinasomeka ni ITV. Kwa hiyo ni zawadi ambayo nitawapa wageni wangu wa leo waliokuja kunitembelea ofisini kwangu. Wala letu hili ambayo lina maua ya roses pamoja na mums. Hizi zinaitwa white mums.
Wow. ITV. Limetoka neno zuri, makofi kwa mtengenezaji Viki. Mtazamaji, tukwambia tunakutengenezea zawadi, lakini mwisho wa siku kumbe zawadi hii mimi ndo nitatakiwa niondoke nayo. Alilililili. Shangwe inaitwa nini? Shangwe na vigeregere. Mtazamaji, utakuwa umejifunza na kujifunza huku, natumai siku moja utatamani na hivi. Viki, unafundisha? Maana tupate uhakika hapa wakati tunamwambia mtazamaji.
So far nilikuwa kutokana na muda nilikuwa sijaanzisha madarasa, lakini kutokana na maombi ya watu wengi wameomba ni waelekeze, na sio vizuri kuwanyima watu elimu ambao wanataka kujifunza na wenyewe waanzishe kitu fulani. Kwa hiyo ni muda sio mrefu nitatangaza madarasa, kwa hiyo tutaendelea, nitawafundisha na watu wengine pia. Kwa ili hii biashara ya maua iwe biashara ambayo yani watu waitambue zaidi. Yeah.
Na ubunifu, maanake sio biashara peke yake, lazima uwe mbunifu ili uweze kutengeneza vitu vya aina nyingi.
Ni kweli. Yes. Yes. Ni lazima uwe unapenda, ni lazima uwe mbunifu, uweze kujua kwamba unachanganyaje maua yako, unafanyaje ili iweze kutokea hichi kitu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa nitafundisha muda sio mrefu.
Haya mtazamaji, umeona kazi nzuri. Huyu ni Viki, Viki Trend, lakini vile vile ana kazi nzuri kama hivi. Sasa hii amesema ni zawadi yetu, zawadi yako wewe mtazamaji, nimekupatia pia na wewe mimi, lakini nitaondoka nayo, tutaenda kuipamba kule. Nikiweka hapa, ikikaa hivi mtazamaji angalia hapa inakaa bwana. Viki haidondoki kumbe.
Haidondoki.
Naona eh? Wow, imependeza, nzuri sana.
Pia na zawadi kwa ajili ya watazamaji wetu.
Watazamaji, nilijua ni hii, kuna zawadi nyingine tena.
Yeah.
Mazawadi. Haiwezekani Viki alitengeneza huu akaficha.
Sasa hii Utachukua kwa ajili, kwa niaba ya
Wow. Wow, hii ni nzuri sana.
yeah. Basi watazamaji wako mbali, basi mimi nitampatia dada Neema hapa aweze kuwawakilisha na surprise hii ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya watu wanaotutazama.
Kwa kweli hii ni surprise kwa sababu sikuona wakati unatengeneza hii. Viki, kuna maua mengine humu yana mistari mistari. Haya yanaitwa nini?
Hizi zinaitwa Alstroemeria. Hapa kuna mchanganyiko wa carnation, ambayo carnation ni hii.
Muonyeshe mtazamaji.
Hii inaitwa carnation, hii inaitwa rose, hii ni pink rose, hii ni carnation baby pink. Hii inaitwa Alstroemeria, haya maua yenye mistari mistari inaitwa Alstroemeria.
Haya yanapatikana wapi?
Zote zinapatikana Nairobi. Pia kuna mums pia hizi hapa. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa maua kama matano, aina tano za maua au sita ziko hapa.
Wow.
Yeah.
Ua zuri sana mtazamaji, ua zuri sana. Alililililili. Ni zuri kweli kweli mtazamaji. Hapa leo tunaondokaje Viki? Kwanza hebu tupige nao picha kwanza pale. Wewe shika hivi. Sasa mimi nishike hii.
Yeah.
Tumuonyeshe mtazamaji tu, tunapiga picha. Mtazamaji tupige picha basi Viki. Tunapiga picha. Wow. Oh, asante Viki.
Asante sana.
Picha zetu zimetoka nzuri sana sana sana. Mtazamaji, nakushukuru sana kwa sababu uliamua jambo jema kutufuatilia na kutuacha. Tumeweza kukuonyesha maua aina mbalimbali hapa. Tumeweza kukuonyesha jinsi ya kutengeneza maua, lakini vile vile Viki Kavula amesema kwamba yeye yuko tayari kuwafundisha jinsi ya kutengeneza maua. Atatengeneza darasa lake zuri ambalo nyinyi mtahusika huko ndani kwa anayependa. Lakini nikushukuru sana Viki, yaani shukurani naona kama vile hazitaisha. Vile vile nikushukuru sana wewe mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu hiki kizuri cha Art and Lifestyle. Ulikuwa na sisi hukutuacha. Nikuombe tena wiki ijayo usituache, ufuatilie, tutakuwa na vitu vizuri sana. Mimi naitwa Neema Kibanda. Kwa heri kwa sasa, tukutane wakati ujao na endelea kuangalia vipindi vizuri hapa ITV Super Bright.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.